Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min al-batatis wal bitata. Amma ba'du, ayuha al-mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya himdi, leo tutazungumzia dhu'fu aljinsi wa faqdu ladhati aljimai linnisa, udhaifu wa tendo la kijinsia kwa wanamume na kukosa ladha ya tendo la ndoa kwa akina mama. Tunapozungumza dhu'fu aljinsi, udhaifu wa kijinsia, tunakusudia ni mwanamume kukosa nguvu za tendo la ndoa. Lakini pia tunapozungumzia kukosa ladha ya tendo la ndoa kwa akina mama, kinyume chake ni mwanamke kukosa hisia na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Ndugu msikilizaji, matatizo yote haya yanatatulika. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza kumsibu mwanadamu ima kwenye afya yake au katika maisha yake kwa ujumla, isipokuwa ufumbuzi na ufafanuzi Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka ndani ya Qur'an. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaisifu Qur'ani akasema tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Tunapozungumza likulli shay, imetumika lafdhu min alfadhi alumumi, tamko miongoni mwa yale matamshi yenye kukusanya. Hakuna lolote litakalokusibu wewe au litakalotendeka katika mgongo huu wa ardhi, ufumbuzi wake usiwemo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo udhaifu wa kijinsia kwa wanamume na wanawake kukosa ladha ya tendo la ndoa na kupoteza hisia na kupata maumivu, ufumbuzi wake unapatikana. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufaradhisha ndoa kwa wanamume na wanawake halafu likosekane tendo la kijinsia halafu ufumbuzi usiwepo. Ni muhali kutokea jambo hili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akaisema ndoa, hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, wanawake ni mavazi kwenu nyinyi wanamume na pia wanamume ni mavazi kwa hao wanawake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia tashbihi, ameifananisha ndoa ni kama vile vazi, kwa sababu vazi ni kitu kinachomstiri mwanadamu, kama ambavyo ndoa inavyoweza kumstiri mwanamume na kama ambavyo ndoa inavyoweza kumstiri mwanamke. Lakini mwanamke au mwanamume anastirika vipi? Ni pale mume na mke watakuwa wanamudu lile tendo la ndoa. Lakini ikitokea mmojawapo akashindwa kulimudu tendo la ndoa, ndoa haipo, ndoa itavunjika. Na kama mume anaweza kumstahimilia mke, anaweza akawa anachepuka kama si mcha Mungu. Na ndivyo mwanamke kama anakuwa si mvumilivu, naye anaweza akachepuka. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, unatakiwa kufahamu ya kwamba, na hasa nyinyi wanamume, unapomuoa mwanamke elewa kwamba hajaja kwako kwa ajili ya kula na kwa ajili ya kupata huduma ya mavazi au huduma ya mahala pa kulala. Kwa Kwa sababu vyote hivi alikuwa akivipata kwa wazazi wake. Kwa wazazi wake alikuwa anakula, alikuwa anavaa, pia alikuwa analala. Tena huenda kwa wazazi wake alikuwa anakula zaidi ya anavyokula kwako, alikuwa anavaa zaidi ya anavyovaa kwako, pia alikuwa analala mahala pazuri zaidi ya anavyolala kwako wewe. Kilichomtoa kwa wazazi wake kuja kwako wewe ni tendo moja tu, tendo la jimai. Hilo ndilo linalomstiri mwanamke, kama ambavyo wewe mwanamume unahitaji kustirika kupitia mwanamke huyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi akasema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu nyinyi wanamume ni yule mbora wenu kwa mke wake. Na kwa fasiri nyingine, yani mbora wenu nyinyi wanamume ni yule ambaye analimudu vizuri tendo la ndoa kwa mkewe. Kisha Mtume akasema, wa ana khairu li ahli wa ana khairukum li ahli, na mimi Muhammad ni mbora wenu kwa wake zangu. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akilimudu vizuri tendo la kijinsia, kwa sababu kwa mitume kutomudu tendo la kijinsia ni udhaifu na ni aibu na ni kasoro, na jambo hili wameepukana nalo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akasema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zake, yani analimudu vizuri tendo la ndoa, ni yule ambaye anamridhisha mkewe, na mimi Muhammad ni mbora wenu kwa wake zangu. Hii ni kuonyesha kwamba ndoa ili iweze kuwa imara, lazima mume awe anamudu tendo la kijinsia kama ambavyo mwanamke anatakiwa naye pia awe analimudu tendo hilo la kijinsia. Ndio maana anwani yetu imeanza dhu'fu aljinsi lirrijal wa faqdu ladhati aljimai linnisa, kuzungumzia udhaifu wa kijinsia kwa wanamume na wanawake kukosa ladha ya tendo la ndoa. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kutujuza umuhimu wa wanamume kuwa na nguvu za kiume, lakini pia wanawake kupata hisia na ladha za tendo la ndoa. Akasema katika hadithi sahihi, idha jamaa ahadukum imra'atahu, atakapomuingilia mmoja wenu mke wake, fala yatanaha, asitoe ule uume wake, hatta taqdi hajataha, mpaka yule mwanamke amalize hamu yake, kama yuhibbu an yuqdhiya hajatahu, kama ambavyo mwanamume naye anapenda kumaliziwa hamu yake. Sasa turudi katika hadithi hii. Ikiwa wewe mwanamume una udhaifu wa tendo la kijinsia, unawezaje kuendelea mpaka mwanamke amalize kiu yake? Kadhalika wewe mwanamke, kama una udhaifu katika tendo la kijinsia, unawezaje kuendelea kutahamal mpaka mwanamume amalize kiu yake? Mmoja katika hawa wawili anaweza akawa na udhaifu na hatimaye asimridhishe mwenzie. Na kinachoogopewa hapa ni mmoja katika wanandoa kutoka nje ya ndoa au ndoa kuwa hatarini na hatimaye kuvunjika. Tunapowatazama akina baba wengi kwa hivi sasa wamekuwa na udhaifu huo. Sisi ndio tunaopokea kesi kila siku, na hii inatokana na kwa sababu hawa kina mama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa matamanio mengi tofauti na alivyo mwanamume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fudilatil mar'atu ala rajuli bitis'ati wa tis'ina juz'an min al-ladha, amezidishiwa mwanamke asilimia 99 za matamanio kumzidi mwanamume. Walakin Allah alqa alayhinna alhaya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake amewapa haya, amewapa aibu, jambo ambalo lingekosekana kwa akina mama. Leo akina mama wangelikuwa ndio wanaongoza kwa kubaka kuliko wanamume kuongoza kwa kubaka. Lakini mahalu shahidi napopakusudia mimi Ni kuonyesha kwamba akina mama wana matamanio mengi. Sasa wewe mwanamume, ili uweze kumuondolea matamanio haya mwanamke, lazima uwe na nguvu za kiume za kutosha. Umefanyika utafiti, mwanamume anapokwenda mzunguko wake mmoja, mwanamke anatakiwa aende mizunguko mitano. Lakini wewe utakapokwenda mzunguko mmoja ukamfanya mwanamke akaenda mmoja au mizunguko miwili, bado huyu mwanamke atabaki kuwa na matamanio. Na ili kumfanya mwanamke aende mizunguko mitano, inakutaka wewe uwe na nguvu za kutosha, nguvu za kiume za kutosha. La sivyo unaweza ukasababisha madhara makubwa sana. Ndugu mtazamaji, leo nimekuletea kitu kipya kabisa ambacho kinakwenda kumaliza tatizo la dhuufu aljinsi lirrijal, udhaifu wa tendo la kijinsia kwa akina baba, lakini pia linakwenda kumaliza madhara ya kukosa ladha ya tendo la ndoa na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa kwa akina mama. Na kitu chenyewe si kingine isipokuwa ni Forever Multipower. Forever Multipower ni mchanganyiko wa aina 7 za miti, na miti hii asili yake ni kutoka Mashariki ya Kati, ni dawa za Kiarabu, ni dawa za Kisunna, zimechanganywa kitaalamu, vigezo vimetimia na kwa viwango maalum. Na hapa sasa nakutaka hudhurisha moyo wako, yape usikivu masikio yako, uweze kujua nini ambacho kimeingia katika Forever Multipower. Yote hii ni kukusaidia wewe mwanamume uweze kulimudu tendo la kijinsia, lakini pia kumsaidia mwanamke naye pia aweze kumudu tendo la ndoa. Kitu cha kwanza ambacho kimeingia katika dawa yetu ya Forever Multipower ni dawa inayoitwa Musallas. Kwa nini Musallas imeingia kwenye Forever Multipower? Musallas ina uwezo mkubwa biidhnillahi tabaraka wa taala kuongeza damu kwa mwanamume na mwanamke, kwa wale ambao wana tatizo la upungufu wa damu. Lakini Musallas ambayo imeingia kwenye Forever Multipower ina uwezo wa kuzalisha mbegu za uzazi kwa wingi kwa akina baba na akina mama. Tukianza na uzalishwaji wa damu kwa wingi, damu inapokuwa inatosha, inapokuwa katika kiwango chenye kutosha, inaufanya moyo usukume vizuri hizo damu kwenda katika sehemu tofauti tofauti za mwili wa mwanadamu. Na miongoni mwa maeneo ambayo damu inatakiwa kufika ni kwenye uume. Damu ikifika kwenye uume kiwango cha chini, mwanamume huyo anakuwa hana uwezo wa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Matokeo yake atakuwa ni mwanamume suruali. Manake wengi wanadhani mwanamume suruali ni yule asiyekuwa na pesa. Mwanamume anapokuwa hawezi kulimudu vizuri tendo la kijinsia, huyu ni mwanamume suruali, huyu anaweza akasaidiwa. Ndio maana katika dawa yetu inayoitwa Forever Multipower imeingia dawa ya Musallas kwa ajili ya kuzalisha damu kwa wingi na kuzalisha mbegu za uzazi kwa wingi, kuufanya moyo uweze kusukuma damu kuelekea katika maeneo tofauti tofauti ya mwili wa mwanadamu ili iweze kufika kwenye uume kwa kiwango kinachotakiwa. Na kwa bahati mbaya uume upo chini, kwa hiyo moyo unatakiwa usukume damu vizuri kupeleka huko. Damu ikishafika ujazo unaotakiwa, mwanamume anakuwa mzuri katika tendo la ndoa. Na manii au mbegu za uzazi yanapokuwa kwa wingi katika male reproduction system, muundo wa uzazi wa mwanamume, mwanamume huyo anakuwa ana appetite ya kufanya tendo la kijinsia. Hiyo ni dawa moja tu ambayo imeingia katika Forever Multipower. Lakini aina ya pili ya dawa ambayo imeingia katika Forever Multipower ni dawa inayoitwa Musallaji. Musallaji tunaambiwa ni dawa muhimu sana kuzalisha homoni ambazo zitamsaidia mwanamume au mwanamke kulimudu vizuri tendo la kijinsia.
Lakini mwanamume au mwanamke anapokuwa ana upungufu wa homoni, hiyo inaweza ikamsababishia kuwa na mapungufu na udhaifu katika tendo la kijinsia. Kitu cha tatu ambacho kimeingia katika dawa yetu Forever Multipower ni dawa inayoitwa Almaaba. Almaaba kazi yake ni nini? Almaaba kazi yake ni kuondosha gesi tumboni na kuondosha miungurumo ya tumbo tumboni na kumfanya mwanamume au mwanamke ambaye hapati haja kubwa vizuri aweze kupata haja kubwa vizuri. Pia dawa hii ya Maaba inaondosha alama dhahari wal ajuz, maumivu ya mgongo na maumivu ya kiuno. Kwani mwanamume anapokuwa na matatizo haya tumboni, fala yanjahu maliya liliqai ljinsia, mwanamume huyo au mwanamke huyo anakuwa hana uwezo wa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Ndio maana unaona katika dawa yetu Forever Multipower tumeweka dawa inayoitwa Maaba kwa ajili ya kuondosha gesi ndani ya tumbo na kuondosha muungurumo wa tumbo, lakini kuifanya ile digestion system iende vizuri, mume au mke aweze kupata haja kubwa vizuri, lakini kuondosha maumivu ya mgongo na maumivu ya kiuno. Vitu ambavyo hivi vikipatikana katika afya ya mwanadamu hawezi kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Na ndio maana ulama utibbi, wanawachuoni wa tiba, wakasema albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Maradhi mengi huwa yanaanzia tumboni, na hata kukosa nguvu za kiume na kukosa ladha ya tendo la ndoa, tatizo hili huwa linaanzia wakati mwingine tumboni. Tumbo likikaa sawasawa, mume anapata nguvu za kiume vizuri, lakini mwanamke pia anapata ladha ya tendo la ndoa na hawezi kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo dawa yetu ya tatu ambayo ni Maaba imeingia katika Forever Multipower. Dawa ya nne ambayo imeingia katika Forever Multipower ni dawa inayoitwa Mpingi. Kazi ya mpingi, umefanyika utafiti yakinifu makini kabisa, imeonekana ina uwezo mkubwa wa kuituliza akili ya mwanamume au akili ya mwanamke. Lakini dawa hii ina uwezo mkubwa biidhnillahi taala kuondoa stress, kwani akili inapokuwa haijatulia, mwanamume anapokuwa ana stresi hawezi kupata nguvu za kiume, kadhalika mwanamke hawezi kupata ladha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo akili inapotulia, stresi zinapoondoka, hisia huwa zinakuja, na hisia zikija, control box huwa inafanya kazi vizuri, na control box ikifanya kazi vizuri, mapigo ya moyo huwa yanapiga sawa sawa, kwa sababu kitaalamu tunaambiwa moyo unatakiwa upige mara 75 kwa dakika moja. Ukipiga zaidi ya hapo, mwanamume hawezi kuwa na nguvu za kiume. Lakini ukipiga chini ya hapo, kwa mfano kwa dakika moja moyo ukapiga mara 45, mwanamume huyu hawezi kuwa na nguvu za kiume. Kadhalika mwanamke hawezi kupata ladha ya tendo la ndoa. Hawa wawili hawawezi kulimudu vizuri tendo la ndoa, na ndio maana utaona mwanamume yote mwenye pressure, kwa sababu wakati mwingine mapigo yake ya moyo huenda hovyo, hapati nguvu za kiume mwanaume huyo. Kadhalika hata wale wagonjwa wa kisukari. Kwa hiyo dawa ambayo pia imeingia katika dawa yetu ya Forever Multipower ni dawa inayoitwa Mpingi kwa ajili ya kutuliza akili na kuondoa stresi, lakini kuleta hisia na kuifanya control box ifanye kazi vizuri na mapigo ya moyo yaende sawa sawa. Dawa ya tano ambayo imeingia kwenye Forever Multipower ni dawa inayoitwa Gasti. Sasa hii asili yake ni kutoka katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Wataalamu wamefanya utafiti wakasema dawa hii tuqawi uruqa nasli, ina uwezo mkubwa wa kuimarisha ile mishipa ya uume. Kuna baadhi ya wanamume uume umesinyaa na kurudi ndani, labda huenda walifanya masturbation kwa muda mrefu, hiyo ikapelekea kuathiri ile mishipa na uume kusinyaa na kurudi ndani na kumpelekea mwanamume kupata hali ya kibamia. Utafiti wa kutosha umefanyika, dawa inayoitwa Gasti Ambayo imeingia kwenye Forever Multipower ina uwezo mkubwa wa kuimarisha ile misuli na kuifanya kutuna na mwanamume kurejea, yani uume wake kurejea kama ulivyokuwa mara ya kwanza na kuweza kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Huu ni mchanganyo wa tano ambao umeingia katika Forever Multipower. Lakini aina ya sita ya mchanganyo ambayo imeingia katika Forever Multipower ni dawa inayoitwa Habatu Saudaa. Nini kazi ya Habatu Saudaa? Kazi ya Habatu Saudaa inaongeza CD4. Mwanamume anapokuwa na upungufu wa CD4 hawezi kupata nguvu za kiume, kama ambavyo mwanamke pia anapokuwa na upungufu wa CD4 hawezi kuwa na hisia za tendo la ndoa au kuhisi ladha wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo imeingia Habatu Saudaa katika Forever Multipower kwa ajili ya kumuongezea mwanamume CD4 au mwanamke ili awe ni mzuri katika kulimudu tendo la ndoa. Lakini pia Habatu Saudaa umefanyika uchunguzi, unazalisha mbegu za uzazi kwa wingi na kuzifanya zile mbegu za uzazi wakati zinatoka ziweze kutoka kwa spidi. Hata wale wanamume ambao hawawezi kurutubisha mayai ya wake zao, Habatu Saudaa ina uwezo mkubwa ikichanganywa na dawa nyingine kwenda kulirutubisha ova na kuwa ni sababu ya mwanamke kubeba ujauzito. Kwa hiyo pia Habatu Saudaa huwa inayafanya manii kutoka kwa spidi, tena spidi ambayo inatakikana kitaalamu ni ile inayofahamika kama supersonic speed. Ukiwa huna spidi hiyo wakati mbegu za uzazi zinatoka, lazima wewe utakuwa una upungufu katika tendo hili la kijinsia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozizungumza mbegu hizi za uzazi akasema, faliyandhuril insanu mimma khuliqa, hebu aangalie mwanadamu ameumbwa kutokana na nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, khuliqa min ma'in dafiqi, ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa spidi. Ni hizi sperm, ni hizi mbegu. Kwa namna zilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala zitoke kwa spidi. Mtu yeyote ambaye mbegu zake zinatoka hazina spidi hawezi kuwa na nguvu za kiume huyu. Kwa hiyo tumeiweka Habatu Saudaa kwa kulizingatia hilo. Lakini pia Habatu Saudaa inatibu magonjwa nyemelezi, na haya sio maneno yangu mimi, bali ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema Habatu Saudaa shifau likulli dai, Habatu Saudaa ni dawa ya kila ugonjwa. Akaleta istithnai Mtume akasema illa samu, isipokuwa kifo. Kifo ndio hakina dawa, lakini Habatu Saudaa ikitumiwa vizuri inakwenda kuondosha kila ugonjwa, kama ambavyo tunaitumia vizuri katika Forever Multipower, kwa sababu imeingia katika mchanganyiko wa vitu vingine na vimechanganywa kwa kuzingatia viwango maalum. Lakini aina ya saba ya dawa ambayo imeingia katika Forever Multipower ni dawa inayoitwa Mjafari. Mjafari ni dawa maarufu sana. Wamekubaliana ulama utibi, wanawazuoni wa tiba, kwamba Mjafari ni katika mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa dawa zile ambazo ni antibiotic kutibu maradhi ya kibaiolojia na yale maradhi yasiyokuwa ya kibaiolojia. Miongoni mwa yale mambo yanayochangia mwanamume kukosa nguvu za kiume ni magonjwa nyemelezi. Lakini miongoni mwa yale yanayochangia mwanamke vile vile kukosa ladha ya tendo la ndoa na kutokulimudu vyema tendo la ndoa pia ni magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo tukaonelea kwa uchunguzi lazima Mjafari uwepo kwa ajili ya kwenda kupambana na magonjwa hayo, kumfanya mwanamume au mwanamke wawe na uwezo wa kulimudu vizuri tendo la ndoa. Lakini huu Mjafari umefanyika utafiti wa kutosha, unaweza kuuchochea mwili ili uweze kutoa kiwango cha joto linalohitajika. Mjafari pia unaamsha hisia za mishipa 180 zilizoko katika mwili wa mwanadamu, ili mishipa hiyo iweze kufanya kazi kwa kushirikiana. Na mishipa 180 katika mwili wa mwanadamu inapofanya kazi kwa kushirikiana, lazima mwanamume atapata nguvu za kiume na ataperform vizuri katika tendo la ndoa. Kadhalika mwanamke atapata hisia za kutosha, na dawa hii ya Mjafari itamuondoshea maumivu wakati wa tendo la ndoa. Pia Mjafari umeingia katika dawa yetu Forever Multi Power kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, lakini pia kuongeza ladha ya tendo la ndoa kwa akina mama na kuondosha maumivu kwa akina mama wakati wa tendo la ndoa. Mchanganyiko huu wataalamu wanauita kuwa imtizajul mubarak, ni mchanganyiko uliobarikiwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kile kitendo cha kufanya kazi kwa haraka na ikawa ndio sababu ya kuyaondosha matatizo moja kwa moja. Kwa nini wameuita kuwa ni mchanganyiko wenye uliobarikiwa na Allah? Kwa sababu kwanza dawa zenyewe zilizoingia humu ni idadi ya witri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema autiru ibadallah, fanyeni witri enyi waja wa Allah, fa inna Allaha yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Na ndio utamuona Allah subhanahu wa ta'ala alipoziumba mbingu akazifanya zikawa saba, alipoziumba ardhi zikawa saba, alipozipasua bahari zikawa saba, alipoyapasua mabara yakawa saba, lakini hata hizi siku za wiki Allah subhanahu wa ta'ala akazifanya zikawa saba. Lakini pia wale wanaokwenda Maka kufanya ibada ya hija wanapotufu Al-Kaaba huwa wanaizunguka mara saba. Lakini wale wanapokwenda kufanya ibada ya as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kwenda Safa na kurudi Marwa, wanafanya vile mara saba. Lakini pia wale wanapokwenda kufanya ramyul jimar, kupopoa vile viguzo kwa nia ya kumpiga shetani, huwa wanapopoa mara saba. Lakini pia mtoto mdogo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuamrisha au ametufundisha anapofikia umri wa miaka 7 tumwamrishe kuswali. Ni idadi inayopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika suratu Yasin kuna mubini saba, Suratul Fatha ambayo ni sab'ul mathani na ndio inayotufungulia Qur'ani pia ina aya saba. Kwa ndio maana wakasema mchanganyiko huu wa vitu saba ni mchanganyiko uliopata baraka, kwa sababu tumefanya kile anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye una tatizo la nguvu za kiume, jitahidi uipate Forever Multi Power kwa sababu itakuongezea nguvu. Forever Multi Power itakuondolea hali ya kufeli katika tendo la ndoa. Forever Multi Power itaimarisha mishipa ya uume. Forever Multi Power itakufanya wewe uchelewe kufika kileleni kwa ajili ya kumridhisha mkeo. Lakini Forever Multi Power itakupa nguvu ya kutamani kurudia tendo mara mbili au mara tatu na kuendelea, inategemea tuna nguvu zako za mwili. Lakini Forever Multi Power itakupa wewe appetite ya kufanya tendo la ndoa. Forever Multi Power itakuondolea wasiwasi wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu kuna baadhi ya wanamume wanafeli kwenye tendo la ndoa kwa sababu ya ule wasiwasi. Kwa hiyo utakapoitumia Forever Multi Power utapata nguvu za kiume, wasiwasi utaondoka. Lakini pia Forever Multi Power itakuondoshea uoga. Kuna wengine wanafeli tendo la ndoa kwa sababu ya uoga. Kwa kuwa Forever Multi Power itakupa nguvu za kiume, uoga hautotawala. Lakini pia Forever Multi Power itakufanya wewe ujiamini wakati wa tendo la ndoa. Lakini kubwa zaidi, ukiitumia tu utaona stress zinayayuka kabisa. Unaipata wapi Forever Multi Power? Inapatikana Mwanza, maeneo ya Mbugani, soko jipya, mtaa wa Unguja, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Muhimu, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba za simu zinazopita katika skrini yako ya simu. Na hata kama unaishi nje ya jiji la Mwanza, tunao utaratibu wa kusafirisha. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam tutawasafirishia, pia wakazi wa Arusha, wakazi wa Mbeya, yani katika eneo ambalo wewe unaishi, alimradi tuwasiliane vizuri. Forever Multi Power inaondosha kabisa matatizo ya udhaifu wa tendo la kijinsia, lakini pia inarejesha ladha ya tendo la ndoa kwa akina mama na kuondoa maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini pia inashughulikia yale matatizo yote ya akina mama unayoyajua, ikiwa kuingia katika hedhi mfululizo au kufunga katika hedhi, au wale kina mama ambao wanataabika kwa ajili ya uzazi, inakwenda kuyashughulikia na wengi wamefanikiwa. Isipokuwa na kutaka kitu kimoja, lazima uelewe kwamba Forever Multi Power lazima upate pisi tatu. Pisi tatu ndio dozi yake. Kwa hiyo utazipata utakapowasiliana na sisi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ajalie taufiki, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.